Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Fantana na Team Zuhura, yani Team Zuchu. Moja ya posti ambayo ameposti Fantana ni picha zake safi kabisa. Fantana bana, baada ya kuposti picha hii alikuja kuandika ujumbe ambao umewaibua Team Zuchu, umewaibua mashabiki wa Zuchu na kuja kumvaa. Lakini Fantana kwenye picha hizi ameonekana ni mlimbwende, ameonekana ni mzuri kweli kweli, mpaka kufikia watu wanasema kwamba Diamond Platnumz alichokifanya na huyu mwanadada alikuwa sahihi, kwa sababu Diamond Platnumz inasemekana hachukuagi kazi mbovu, yani hakaji na wanawake ambao sio wazuri. Kiukweli Fantana kwenye picha hii amependeza kinomanoma, ni mlimbwende balaa, yani ni mzuri kinomanoma. Lakini mwanadada huyu kutoka Ghana baada ya kuposti picha hiyo amekuwa, baada ya kufanya tukio ambalo alifanya na Diamond Platnumz, amekuwa akifuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Watanzania wengi wamemfollow, yani Watanzania wengi wamekuwa marafiki zake, wamekuwa wakifuatilia posti zake baada tu ya kutrendi akiwa na Diamond Platnumz. Sasa Fantana yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti moja ya picha hizo ambazo nimekuambia ni mlimbwende kinomanoma, lakini timu Zuhura wamekuja na kumvaa vibaya sana. Yeye alikuja akaweza kuandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba killing slowly, kuua pole pole, yani unamuua mtu taratibu, yani mtu unamuumiza taratibu. Ujumbe ambao wa timu Zuchu wanasema kwamba kwa hiyo alimfanyia makusudi Zuhura, yani kumuua taratibu taratibu, yani anataka Diamond Platnumz na Zuchu waachane taratibu taratibu. Ujumbe ambao alikuwa anasema kwamba killing the slowly, killing am slowly, yani kuua pole pole. Moja ya ujumbe ambao umezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku watu wakimwandama kwa komenti chafu wakisema yeye ndo sababu ya Zuhura kuvunja vitu vya watu, yeye ndo sababu ya Zuchu kuendelea kufanya alichokifanya. Jamani, huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Fantana, wewe umefanya hadi Zuchu kuvunja vitu kwa Diamond jamani, yani wewe umefanya hadi Zuhura avunje vitu kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka, ulimuona au? Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tutasutwa, nimezipata kule apumui. Lakini huyu akasema kwamba ha, kweli kavunja nini? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ninacheka kwa kuvunja moyo, ninacheka kwa kumvunja moyo. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba huyu ndio chanzo jamani. Mtoto wetu kapagawa mpaka balaa. Lakini huyu hapa akasema kwamba usafi hapakaliki sasa hivi, mambo sio shwari. Lakini huyu akasema kwamba ngoja nikatafute cheti changu cha English course nije ni mchambe kwa Kiingereza. Ngoja nikatafute cheti changu cha English course nije ni mchambe Kiingereza. Inamaanisha wanavyoandika Kiswahili haelewi. Unajua watu wa Diamond Platnumz ni wapenzi wa Diamond Platnumz akiwemo Zari the Boss Lady, kwa ukimwandikia Kiswahili anajua kusoma Kiswahili, Tanasha mwenyewe anajua kukisoma Kiswahili. Lakini kwa Fantana yeye ni ngeli tu, yeye ni Kiingereza tu. Ukiandika Kiswahili ni kama vile unajisumbua. Huyu hapa akasema ngoja akakitafute kile cheti chake cha English course. Lakini huyu akaja akasema ha, alitegemea nini kweli? Lakini huyu hapa akasema kwamba TV 4 nchi 80, perfume zake za bei, vioo vya magari na meza, jamani. Vioo vya magari na meza. Amekuwa inishia vitu ambavyo alipasua Zuhura. Umesahau alitaka kuchoma nyumba na kuchoma nyumba ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema ha, toba, alipandwa na kichaa nini? Lakini huyu akasema yani mapenzi ya Mapenzi haya hatari jamani, Zuchu alipandisha majini ya kwao. Mapenzi haya ni balaa. Zuhura alipandisha majini ya kwao jamani. Lakini huyu akasema Faza Abraham itabidi ukanunue vipya. Faza Abraham itabidi ukanunue vipya jamani. Lakini huyu hapa akasema eti kaambiwa alipe milioni 100, lakini thank you God to do understand that Arabi him. Lakini huyu hapa akasema kwamba he, nimevurugwa jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, hebu niambie ukitaka kumtukana mtu kuwa ni kwa Kiingereza, maana kuna mtu anataka kunitukana hapa. Lakini huyu hapa akasema we kwa siri siri wewe siwezi nikakwambia jamani hapa public. Lakini huyu hapa akasema kwamba English course inafundisha, wewe njoo nikufundishe tu, hilo utanilipa kitu kidogo. Lakini huyu akasema kwamba kwenye Lily Show napenda alivyojiachia Simba akamchumwa mkameza mate hapo hapo. Lakini always is always. Lakini Fantana, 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 nimekuita mara tatu wewe, acha kutuvurugia mtoto wetu. Lakini huyu hapo namuita ili iweje wewe. Lakini huyu hapa dunia shuka ni hame. Lakini sina usemi uliza kwa niaba yangu, sina usemi uliza kwa niaba yangu. Lakini huyu hapa akasema slowly, akaweka emoji ya visu viwili, akamalizia kwa emoji ya fire slowly, akamalizia akaweka emoji zake ya kisu, yani anakuwa taratibu, anakuwa mdogo mdogo, anakuwa taratibu. Fantana bana amepata mashabiki wengi kutoka Tanzania kwa lile tukio lake moja tu ambalo alifanya na Diamond Platnumz. Ndio maana unaambiwa Diamond Platnumz ni kichwa. Kama unataka utrendi sana, fanya kitu tu na Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya Team WCB, sio ya kwangu. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.